Tunazama straight away, msikilizaji, katika Gumzo 47. Mgeni wetu wa leo tayari kishafika studioni. Si mgeni katika siasa za Kenya, ni mwanasiasa tajika, ni mwanamuziki pia ambaye amekuwa katika injili kwa muda mrefu, ni mcha Mungu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Pia amewania urais, sio mara ya kwanza.
Exactly. Ndio.
Sasa hivi 2027 anarudi tena katika debe,
Amesema yuko debeni pale vile.
yupo debeni, mwanaharakati hali kadhalika,
Mwanaharakati pia, activist pia katika maswali mbalimbali hapa nchini Kenya.
amekuwa akiongelea mastori ambayo yanagusa vichwa vya habari na amekuwa akitoa mwelekeo wake na Kenya ambayo yeye angependa kuiona katika siku za mbeleni.
Tupo naye katika studio zetu za Radio 47 this beautiful morning all the way from Eldoret. Kwanza tungelipenda kwanza kumappreciate by the way, maanake alikuwa na option ya kumtumia ile link tumuone kupitia katika digital platform zetu, lakini vile vile pia Mheshimiwa Reuben Kigame amesema kwamba atakuja mwenyewe katika studio zetu za Radio 47 tuweze kudadavua na kuzungumza mengi zaidi, na vile vile pia tuweze kuzungumza kuhusiana pia na safari yake ya 2027 na tuangalie pia, je, kulikwenda namna gani pia katika 2022, what happened in 2022?
Yes, ndio tena kwa mpigo zaidi.
Maybe kuna blunder zozote alicheza, ni kitu gani ambacho kilifanyika hakuweza kuclinch into the seat.
Naam, naam. Mheshimiwa Reuben Kagame.
Hey, Kagame ama Kigame?
Kigame.
Kagame ni kadogo, Kigame ni kikubwa.
Kagame unajua ni rais. Kagame?
Kagame ni kadogo.
Kagame ni kadogo.
Ehe.
Kigame ni kikubwa.
Huu ni Kigame.
Naam.
Lakini unajua Kagame ni rais, eh?
Eh?
Kagame ni rais.
Huyo ni somo yangu huyo.
Sasa kwa hivyo kisikia amekuita Mheshimiwa Reuben Kagame, unajua pia inaonyesha kitu.
Unajua jina Kigame, jina Kigame lipo Rwanda pia.
Oh, Kigame lipo Rwanda na Kagame pia iko Rwanda.
Naam, naam. Hata hapa lipo. Hata Kagame.
Hata hapa lipo pia.
Naam.
But it's very unique.
So it's a Bantu name, so yeah.
Welcome to the studio.
I've not watched the video.
Oh, the very
When I watch, I'll have a comment.
You'll have a comment.
Lakini napenda naona Mwashumbe anapenda tu zile densi. Sijui nawe nini kimekuvutia, lakini kama ningekuwa na uwezo ningemuuliza, na hiyo densi unapenda nini kuhusu hiyo densi? Nikamuinterview kidogo pale.
Yes.
Ehe.
Je, video inapendeza mheshimiwa?
Yaani mwenyewe akiongea unaona anasisimka, uso unang'aa. Sijui video kamfanya nini.
Yeye amefurahishwa zaidi na ile dance.
As soon as I watch it, I'll have a comment.
Yes.
Ukiwatch ni WhatsApp tafadhali pale mniambie nimeiwatch.
Yeah. Let me tell
I can understand what you're talking about.
you a joke. I hope you catch it.
All right.
Nilipokuwa nafanya Master of Science kwenye Journalism and Media Studies.
Ndio. Ndio. Ndio.
One of my courses ambayo nilichukua ilikuwa inaitwa Photography and Visual Cultures.
Ah.
Naam, naam.
Photography and angoa.
Na nika Visual Cultures.
Okay.
Na nikapata alama ya A
Na ukapata alama ya A.
kwenye photography na visual cultures.
My goodness.
Okay.
Yeah.
Sasa unajua kama ulipata alama ya A
Naona Mwashumbe ametulia.
Nakusikiza.
katika photography and visual.
Nimemaliza.
Umemaliza jamani.
Oh,
And visual.
Nimemaliza.
Anakuuliza, hope you catch it.
Oh
Hope you catch it.
But nimei catch by the way.
yeah. Umeicatch.
Niko na maswali mengi lakini ni sawa.
Ni sawa.
Congratulations.
Na ni hivi kwa sababu mimi napoangalia Kenya, mimi ni kama architect.
Naam. Naam. Okay.
Architect akienda kwenye tuseme kama kiwanja fulani, shamba fulani, anataka kujenga nyumba. Architect atakwambia sebule itakuwa hapa, jiko litakuwa pale, choo itakuwa pale.
Ndio.
Hajaanza kujenga.
Ndio.
Sasa mimi nina visualize Kenya tayari.
Okay.
Niko na vision ya Kenya.
Okay. All right.
What can Kenya be? Kwa sababu nafikiri tumezoea kuona tu yaliyomo. Yani this is what it is now. Sasa kila mtu ni kulalamika tu, this one has happened, that one has happened, oh, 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 oh. But the question is, what can happen? Now what can happen ikiwa tutaenda kwa misingi, the foundations of anything ni muhimu sana.
Yes. Ndio.
Ukijenga nyumba, ukiharibu foundation, hauna nyumba.
Ndio.
Sasa Kenya kilichoharibika ni misingi yetu.
Okay.
Hatuna filosofia iliyo dhabiti na hatuna Yani sera ambazo zinaweza kubadilisha Kenya.
Ndio.
Moi alikuwa na peace, love and unity.
Kina nani waliharibu?
Unakumbuka hiyo philosophy?
Nakumbuka.
Peace, love and unity, ndio.
Nyayo philosophy.
Ndio.
Hii haikupeleki mahali.
Peace, love and unity haikupeleki mahali.
That's a wish. Ila ukiulizwa utafanya nini na peace, utafanya nini na love, utafanya nini na unity, ndio sasa uanze kuona filosofia hii ina uzito ama haina uzito.
Love. Naam.
Sasa mimi binafsi kwa mfano, filosofia yangu ni utu, haki na maadili.
Naam. Ndio. Ndio.
Utu, haki na maadili.
Ya, utu, lazima uanze kumuona mwenzako kama binadamu mwenzako, sio kama mnyama, sio kama mtu wa kupora.
Naam.
Okay? Umuone mtu kama nduguyo.
Ndio.
We ukiangalia ile video Bwana Mwashumbe,
Ndio.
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 unamwangalia yule binti ama yule kaka kama your sister, kama your daughter, kama your brother.
Ndio. Naam.
Humuoni kama someone I can take advantage of.
All right.
Unaona, utu.
Ndio.
Ukiwa na utu huwezi kufanya mambo fulani, huwezi kuanzisha hata miradi fulani, huwezi ya, unaona, huwezi kufanya watu wakaombaomba chakula kama una utu. Unaona, huwezi kupeleka watoto wako shuleni na wa Mwashumbe ama wa Mwakideu wamekaa nyumbani. Hapo hakuna utu.
Naam.
Mambo ya haki ni kwamba kuna zile basic rights, usipompa mtu hamna tena utu actually.
Okay.
Yeah. So kwa mfano, kila mwanadamu lazima ale.
Haki.
Ale, hiyo ni haki.
Naam.
Lazima chakula kipatikane.
Naam.
Ndio.
Lazima maji yapatikane ya kunywa na ya kuoga.
Naam.
Haki.
Hiyo ni haki.
Ndio.
Ona? Haki ya elimu, kwamba umemzaa mtoto lazima aelimike. It's a right.
All right.
Haki ya makazi, waona?
Naam.
Mvua ikinyesha isikunyeshee bwana.
Ndio.
Uwe na mahali pa kulala hivi. Waona?
Ndio, ndio.
So kuna hizo basic rights. Zingine tunaweza zungumzia kidogo na kujadili, lakini basic rights lazima zipewe.
Okay.
Kila mtu.
All right.
Kila mtu.
Ndio.
Ndio ukirejea nyumbani jioni una mkate kidogo, una kitu, unaona?
Alafu na mahali pa kulala.
Ehe, haki. So ukibidhaisha zile haki,
Ndio.
sasa unaanza kudhalilisha. Alafu maadili.
Naam.
Maadili, bila maadili hamna uongozi, bila maadili hamna nchi, bila maadili yani hakuna kitu kitafanyika.
Ndio.
So hiyo ndio philosophy yangu, kwamba ikiwa nitapewa nafasi na Wakenya kuunda serikali, basi lazima serikali yenyewe iongozwe na utu, iongozwe na haki, na iongozwe na maadili.
All right. Ndio. Ndio. Haki. Naam. All right.
Hivyo inamaanisha kwamba hata ninapotafuta wale ambao naweza kutembea nao kwenye kampeni, kwenye kuunda serikali na kadhalika, lazima nichunguze kwamba huyu jamaa ana utu, huyu jamaa
Ndio. Naam. Haki.
anainua mambo ya haki, huyu jamaa ana maadili ama hana.
Naam.
Kama hana maadili simuingizi serikali yangu mimi.
Okay.
Waona? Kama mtu ameshtakiwa tuseme kwa wizi, tunafahamu kwamba katajwa kwa wizi 1, 2, 3, simtaki serikalini mimi.
Ndio.
Hana maadili.
Hana maadili.
So
Kama mtu amezoea kukuambia uongo kila mara, anakuhadaa, kwambia tukutane saa 4 anakuja saa 9.
ndio. Ndio.
Ehe. Kwambia sitakuabduct.
Ndio.
Alafu anakuabduct.
Si maadili mema.
Hamna maadili bwana.
Maybe tukisalia pale katika mantiki ambayo unasema mantiki ya utu, haki na maadili katika uongozi wako.
Naam.
Ukipatiwa uongozi 2027 kama Mheshimiwa Reuben Kigame.
Naam.
Ushaona? Nataka pia sijui utalizungumzia namna gani ili swala, manake wewe uko katika ile wa Kenya waangalie maadili yako, waangalie unachoelezea kwamba utafanyia nchi ndio waweze kukuchagua kama rais.
Naam. Na waangalie pia na maadili ya wengine, sio ya Reuben Kigame.
Lakini kuna semi pia maadili wengine.
Uanzie pale kwenye MCA, kwenye MP, women rep, angalia maadili yao.
Ndio. Lakini kuna semi ambapo hapa nchini Kenya utasikia kwamba ikizungumziwa kwamba power is not given, power is taken.
Of course.
Sijui hilo unalizungumzia namna gani?
Je, power is taken inapelekana na unachokizungumzia kwa hivi sasa?
It's true kabisa, kwa sababu issue tu ni kwamba itachukuliwa kwa utu, itachukuliwa kwa haki, itachukuliwa kwa maadili, ama itachukuliwa kwa utapeli, ama itachukuliwa kwa wizi. Waona, bila maadili kura zitaibwa. Bila maadili uongo utasemwa. Bila maadili, unaona, nchi itaporomoka.
Naam. So
Na nchi kesha poromoka tayari. Sasa ina need fixing na ile philosophy ambayo itafanya kazi.
all right. Naam. Wametuambia hapa katika Gumzo 47 kwamba wewe ukiwa unazingatia maadili haya ya utu, haki na maadili, unasema kuna baadhi ya watu ambao huwezi kutembea nao.
Naam. Siwezi hata unilazimishe, hata unilipe pesa ngapi, kuna watu siwezi fanya kazi nao
Kuna wale ambao unaongea nao sasa hivi.
kwa sababu nikwambie wazi, ikiwa namfahamu kwamba mtu ana maadili fulani ama ana usemi fulani, ana imani fulani, kisha nikamleta kwenye filosofia yangu, ataiharibu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, nitoe mfano wa aliyekuwa naibu wa rais, Bwana Gachagua.
Naam. Ndio.
Ndio.
Ye alikuwa naibu wa huyu rais ambaye yupo sasa. Ona.
Ndio.
Na akasema kwamba Kenya ni ya shareholders. Vyombo vya habari vilimnukuu, ni ya shareholders, kama wewe hukuchangia serikali basi. Unaona? So ukaja na filosofia kama hiyo na useme utafanya kazi na Reuben Kigame, mimi nitakwambia kwamba mimi nataka serikali ambayo inahusisha Mwashumbe na Mwakideu na kila mtu, kila Mkenya, yani tabaka zote.
Okay.
Waona? Nataka Kenya ambayo inajumlisha bila ubaguzi, bila ukabila. Waona?
Naam.
Mimi sitaki serikali ambayo inaegemea tuseme mlima ama Uluyani huko. Everybody must be at the table. As long as you live in Kenya, you need to be included. Na simaanishi kwamba kwa mfano kuna zile wizara karibu tuseme kama 20 hivi.
So what? Naam, naam.
Sisemi kwamba sasa yale makabila yote 42 yatakuwa
Na nafasi, maanake wizara hazitatosha.
kwa hivyo kwamba kutakuwa na wizara 42, la hasha.
Ndio.
Lakini kila sehemu ya nchi inaweza kuwakilishwa, kwamba hautaenda kuchukua mawaziri kutoka kabila moja.
So unaliongeleaje hili swala Mheshimiwa Reuben Kigame, ambapo nimejua kwamba ama tumesikia Mheshimiwa former deputy president akiongea kuhusiana na hili swala la shareholding.
Now,
Amerespond sio mara moja na akasema wazi na akaweka wazi kwamba serikali za miungano hubuniwa kwa misingi hiyo hiyo ya shareholding. Ameeleza wazi katika interviews mingi tu kwamba hata ye mwenyewe aliitwa katika mkutano, viongozi wa kutoka Western waliitwa katika mkutano, kiongozi kwa mfano wa kutoka Pwani Amason Kingi ambayo ndo speaker sasa hivi wa Senate aliitwa katika mkutano, na kila mtu akawa anasema mimi nikikuletea kura za Western basi wakapewa, wakasema kwamba tutapewa 30% ya uongozi. Haya, naye kutoka Pwani kule Amason Kingi sijui kama alikuwa anasema kwamba pia yeye anataka kuwa speaker wa Senate na kadhalika. Anasema sisi pia kutoka Central tulikuwa na yale ambayo tulipendekeza, tukawa sisi pia tumesema kwamba tunataka kupata wizara kama 8 hivi katika serikali. So hiyo ndo ile shareholding ambayo anasema kwamba katika mantiki ama katika kikao cha kubuni coalition, kila mtu huja akasema, kwa mfano mimi nitakuletea kura za Ukambani, nitapata nini? Mimi nitapiga debe kutoka Central, nitapata nini? Is that okay ama is that wrong according to you na maadili?
it's complete nonsense because Kenya does not belong to tribes. Okay? Kenya does not belong to kingpins. Mimi nitakuletea hawa na wewe uniletee wale. That's not a country. That's building a company. Just like the British walijenga Kenya ikawa ni Imperial British East Africa Company. Sasa ndio akina Gachagua na wengine na Ruto wanafanya hivyo hivyo, kwamba mimi nitaleta Wakalenjin, wewe utaleta Wakikuyu. Je, Wapokomo watafanya nini? Wasomali watakwenda wapi? Waona? So we need to stop this nonsense of tribal arithmetics, what Mutahi Ngunyi calls tyranny of numbers. As long as it is tyranny, it is not good.
Okay.
Yes, everybody must be at the table, and we need to be sober-minded, so sober that we ask the question, who is not at the table? So that we bring them at the table. In fact, philosophy yangu, I mean, sera zangu za kujenga Kenya zinalenga hivi kwamba ikiwa sehemu moja ya nchi imekwisha kuwa developed, basi you need to devolve more funds kwa zile sehemu ambazo hazijakuwa developed.
Naam.
Juzi juzi nimetweet na kuuliza, tangu independence all the governments zina neglect northeastern Kenya na northern Kenya. Unapata kwamba wale wa huko wanasema tunaenda Kenya, tunaenda Kenya B, unaona?
Ndio. Ndio.
Turkana, Isebania, Marakwet, unapata Pokot. Hizi sehemu hazina barabara, hazina shule, ni bandits economy. Unapata kwamba ikiwa rais yeyote ama kiongozi yeyote wa Kenya ataingia uongozini na azidi kurundika pesa kuliko maendeleo, that person is destroying the country.
Ndio.
We need to spread development.
Okay.
Now it's more than assigning money to counties. Tunafanya kitu ambacho kinaitwa demarginalization. Kwa mfano, Nairobi haifai kupata hela nyingi kama vile Turkana ama Marakwet ama Mandera. So we need to concentrate our development in those parts.
Naulizaje Mheshimiwa Daktari Reuben Kigame?
Wow.
Bila shaka hii safari ya urais si safari ambayo mtu anatembea peke yake. Ni safari ambayo unahitaji wenzako.
Naam.
Kenya ni kubwa.
Naam.
Bila shaka utahitaji wenzako kutoka upande wa pwani, utahitaji wenzako kutoka upande wa Ukambani, utahitaji wenzako kutoka upande wa sehemu zote hapa nchini Kenya.
Kweli. Naam.
Je, hawa wenzako kwa hivi sasa, because najua kwamba unaongea na wao katika ile hali ya kutengeneza serikalini.
Naam.
Je, ni watu ambao wapo katika serikali kwa hivi sasa? Ni watu ambao wapo katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini Kenya, ama watakuwa ni watu ambao ni wapya kabisa, hawajakuwa katika serikali na hawajakuwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini Kenya, ikuwe ni ugavana, ni ubunge, ni useneta, ni women rep, ni MCA ama nyadhifa yoyote? What people are you looking for?
Swali zuri sana. Ni kujibu kwa mara tatu.
Ndio.
Sehemu ya kwanza, mara nyingi tukiangalia wanaofaa kuwa serikalini, huwa tunaangalia majina tajika yanayokuja kwenye vyombo vya habari, wale ambao wamejitokeza wakafanya news.
Ya kwanza. Naam.
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba Kenya imejaa professionals wazuri sana, wengi wasiotajwa. Wapo kila mahali. Nikienda kama kule Kwale, nikienda nini huku Tana River, nikienda Teso, nikienda nini Kericho, wapo good professionals ambao hawajaibia mtu.
Naam.
In fact, nikisafiri kwenda nchi za nje, naona Wakenya wengi wanajenga nchi hizo. Unaona?
Ndio.
Unapata kama yule Professor Washington ndiye alifanya system ya traffic ya London. Waona? Nikutana na kijana mmoja, mtoto aliyekuwa chaplain wangu college, anajenga system ya kudirect traffic yote ya North Carolina. Waona? Wakenya, madaktari, maprofesa wakubwa, professionals wako kila mahali, lakini hawapewi nafasi.
Okay.
Instead goons ndio wanapewa nafasi. So mimi siangalii tu Wakenya ambao ni watajika, ambao wanaingia kwenye vyombo vya habari, na nina marafiki wengi wazuri professionals ambao wako tayari kujenga nchi hii.
Naam.
Haya, eneo la pili niseme kwamba ni kweli katika kujitayarisha kwangu kutengeneza serikali ijayo, kuna watu ambao ni wazuri, ambao wanatajika na ni wazuri.
Ndio.
Ndio.
Naam.
Yani sijasikia kwamba wameibia mtu, hawajai uongo, waona, wana utu, wana haki. Wao wakiniambia tuungane, na nimekaa chini na baadhi yao, niko tayari kuungana nao.
Nipe tatu.
Kwa mfano, kwa sasa hivi
Naam.
Ndio.
ukaniambia niunde serikali na kama Profesa Kivutha Kibwana, yani ile history yake ya Makueni ni history tajika, kwamba hakupatikana na ulafi ama uzembe ama
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio.
kuharibu serikali.
Naam.
Yani ushuhuda wake wa Makueni ni mzuri. Huyo nitakuwa tayari sana kufanya kazi naye.
Ndio.
Utapata kuna pengine watu kama kwa mirengo ya elimu kama vile Profesa Jacob Kaimenyi, waona mtu na heshima zake, msafi, profesa wa you know.
Ndio. Ndio.
So utaangalia mtu kama Bitange Ndemo, unaona hawa watu waliosoma wakabobea, unapata profesa kama Wandia Njoya na mambo ya education, unaona hawa watu ukawapa nafasi ya to undo the
Naam. Naam.
Ndio.
rot in the CBC, CBE, watakutengenezea vizuri sana, waona. So niseme tu kwamba kuna watu ambao ukiwapa nafasi sasa, Kenya itabadilika kabisa.
Okay.
Na unajua Kenya inavyo run sasa, utapata kwamba mtu pengine ni mkulima, anapewa kuongoza wizara ya afya.
Ndio.
Mtu hana elimu hata ya undergrad, unapata amepewa jukumu fulani. So utapata medical doctor yuko kwenye education. So unaweka watu katika vitengo ambavyo hawajabobea. Mimi kwa mfano, ikiwa nitamtaja CS wa education, lazima awe ni profesa wa education ama mwalimu tajika.
Naam.
Okay.
Okay.
Ikiwa ni mtu wa habari na utangazaji, sitaona makosa kuchukua wewe Mwashumbe ama Alex kwa sababu ya ile experience.
Naam. Naam. Naam.
Nitaangalia papers zako, haukuandikwa hapa kwa sababu ulikuwa unaingia mlango wa nyuma.
Ndio. Ndio.
Una hati zako, you know, all these certificates ziko na una experience, you can qualify in mambo ya information.
Naam.
Kwa
Okay.
Unaona?
hivyo ni kumaanisha mheshimiwa,
Shikilia kidogo.
Naam.
unaenda kutengeneza muungano wako mpya. Maanake kwa hivi sasa kuja kuangalia kuna miungano tayari ishaanza kujitengeneza hapa nchini Kenya. Kuna broad based government, bila shaka ni ushirikiano kati ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna upande wa upinzani pia, upande wa kina Kalonzo pale naona wanavutia, upande wa kina Gachagua wako pale vile, kina Martha Karua, ushaona wakijiita wenyewe kwamba upinzani.
Upinzani gani Mwashumbe? Upinzani gani?
Kuna mwingine pia ambao pia wanajitokelezea kwa hivi sasa pia ambao unaitwa
Sasa
Kenya moja, Kenya moja.
ni Kenya Moja pale kina Sifuna, kina Babu Owino na wengineo.
Akina Babu Owino, akina Caleb Amisi na kadhalika.
Ushaona? So does it mean kwamba manake wote nikikusikia vile unavyozungumza ni kana kwamba maybe haupo katika hii muungano.
at the
Are you going to form your own coalition?
Okay, so kwanza niseme niko na hamu sana kufanya kazi na wale naita like-minded.
Naam.
Wale ambao wanafikiria kama mimi, wanaona Wakenya kama mimi, wanataka Kenya ambayo niitakayo mimi.
Naam.
Ndio.
Niko tayari.
Okay. Unawajua tayari watu kama hao?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ndio.
Pili, niseme ikiwa kungepatikana mtu ama watu ambao yani azima yao ni malengo yangu matatu
Ndio. Naam.
Ndio.
Ndio.
kwa Wakenya.
Utu, haki na maadili.
Sasa hiyo ni filosofia, lakini kuna mambo matatu ningependa kutimizia Wakenya.
Naam. Naam.
La kwanza,
Naam.
Ndio.
kubomoa ufisadi. Okay?
Kubomoa ufisadi.
Bomoa ufisadi.
Naam.
Hilo ndio lengo, ni ahadi ama commitment yangu ya kwanza.
Ndio.
Okay?
La pili?
La pili, tekeleza katiba.
Okay.
Tekeleza katiba.
Okay? Tatu, jenga Mkenya.
Jenga Mkenya.
Sio Wakenya mmoja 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 mmoja.
Okay.
Jenga Mkenya personally, empower the Kenya. So dismantle corruption, implement the constitution, then empower the individual citizen of Kenya.
Naam. Ndio.
Okay.
Okay.
Okay? Na nianze na hii ya tatu kwa sababu kujenga Mkenya hakutegemei takwimu.
Naam.
Ndio.
Zile GDP sijui zimekuwa zimetoka hapa nini, Kenya imekuwa kwa kiwango hiki, inapimwa kwa zile hesabu, waona?
Naam.
Ukitaka kujua Kenya inaenda mbele, angalia nyuso za watu. Angalia matumbo yao. Wana chakula, wanatabasamu, wametulia ama wameghadhabika.
Naam.
Wana huzuni, ni wagonjwa, watoto wamekaa nyumbani. Waona?
Ama wameenda shule.
Ehe. Ukipima maendeleo ya Wakenya ukitumia hayo vitu kama hivi, utaendeleza nchi. Lakini huwezi kuendeleza nchi kwa kuongeza barabara tu, Kiholela ama kuweza kuingia mkataba na nchi fulani. Lazima ile mikataba iwe ni ya kumjenga Mkenya. Kama haimjengi Mkenya haina maana. Waona? Na nikija kwa lile jambo la kwanza, bomoa ufisadi.
Ndio.
Unajua tunaweza kusema tu, rais namsikia sasa 3 years later ndio anaanza kusema anataka kushughulikia mambo ya ufisadi. Ufisadi ulikuwepo hata alipokuwa deputy president. Uhuru Kenyatta akasema wanapoteza 2 billion per day. That's about 700, nearly 7 in a year.
Yes.
Unapoteza nearly 1 trillion bwana. Alijua tayari hili ni donda sugu. So hiyo ingekuwa ni priority. So priority yangu ya kwanza ni corruption, deal with corruption.
Okay.
Tekeleza katiba, jenga Mkenya. Now, nikipata watu ambao wanataka kufanya haya, then I'm willing to work with them.
Jenga Mkenya.
Have you seen them? Have you seen such people right now ambao wapo katika siasa?
Maybe I should ask you, have you seen them?
Well,
No,
You see, sio kitu cha kutamania bwana.
Kwa hiyo haujaona mtu yoyote ambaye unaweza kufanya naye kazi hadi kufikia sasa katika ulingo wa siasa? Naongelea wanasiasa waliopo.
Nikwambie hivi, Alex, talk is cheap.
Naam.
Kila mtu anaweza kukwambia nitashughulikia mambo ya ufisadi.
Naam.
Everybody who comes, in fact, politicians are so good at promising. Na in fact kuanzia this particular year, utaanza kusikia utaambia nitawajengea barabara, nitawafanyia nini.
Yes.
You know, words are so cheap. The question is, are we going to do it? You know, you can promise the world.
So you haven't seen anyone ambaye unaona kwamba anaweza
So kwa ufupi,
Kuna dalili, okay?
kukabiliana na ufisadi.
Kuna dalili, kuna usemi, nataka kuona action. In fact, niseme hivi, kama kuna anybody that ako so willing to do something about corruption, angekuwa ananitafuta.
Naam.
Mimi nataka nikuulize aje mheshimiwa, katika miungano ambayo kwa hivi sasa watu wanajipanga panga nayo hapa nchini Kenya, kuna ule ambao unakuvutia?
Yeah. Naam.
Maanake tayari nilikutajia mitatu. Kuna wale ambao ni broad based government, kuna wale ambao kwa hivi sasa ndio wamejiweka kama upinzani, na kuna wale ambao kwa hivi sasa ambao wanajiita ni Kenya moja pale, Kenya moja kwa hivi sasa.
Kenya moja.
Kenya moja kwa hivi sasa kuja kuangalia ni vijana vijana kina Sifuna na wengineo ambao tayari wanajipanga katika Kenya moja.
Yeah.
Kuna wale ambao wanakuvutia Mheshimiwa Reuben.
There's something I'm saying that you're not hearing.
Maybe make it more clear.
It has nothing to do with a name. Muungano na majina yake hauna maana.
Okay.
Vyama Kenya havina maana kabisa.
Kuna wale ambao wanakuvutia mheshimiwa.
Okay? Leo subiri, subiri.
Naam.
Lazima nijenge hoja yangu.
Naam.
Okay.
So all these names, all these big names, big coalitions, whatever, mean absolutely nothing unless they are going to do those three things I've told you, okay?
Ndio. Okay.
So secondly, nikasema hivi, nikipata mtu ambaye yuko tayari kufanya hivyo, siko tu tayari kuungana naye, but niko tayari kurelinquish yeye akarun.
Naam. Naam.
Kwa sababu sio kiti ninachotafuta.
Okay.
Sitafuti kiti kwa sababu mimi nataka kujulikana, tayari najulikana.
Naam.
Sitafuti nafasi ya kuwa rais ndio nipate chakula, na chakula nyumbani.
Naam.
But ikiwa mtu ange commit na nionyeshe kwamba anaenda kupigana na ufisadi, I'll leave the seat for that.
Ndio.
Kwa hivyo bado hujapata mheshimiwa,
Haya, kidogo basi.
Ona,
hujapata mheshimiwa bado.
Haya, hebu
sijapata.
Hujapata, hujaona.
nikuulize.
No, but
Tutoke pale kwa Kenya moja, tutoke pale kwa upinzani, tutoke pale kwa broad based government. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wamejitokeza pia wakisema wao pia wanataka kuleta mwamko mpya wa taifa.
no.
Kwa mfano former CJ amejitokeza pale, Mheshimiwa Maraga, alafu pia kuna Mheshimiwa Senator wa Busia Okiya Omtatah amejitokeza.
No. No.
Majuzi tu mpiganaji wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi amejitokeza.
Yeah. No. Yeah.
Kati ya hawa wengine ambao pia hawahusiki na miungano hii, unaona kuna mtu ambaye labda unaweza kushirikiana naye?
No. Ndio na la.
Aha.
Ndio, kwa sababu ningependa kureverse hilo swali. Waona?
Naam.
Unaniuliza kwamba kuna watu ambao ningeweza kushirikiana nao. Waona?
Ndio, ndio.
Sasa tuulize hilo swali na kinyume kidogo, I mean, backwards.
Okay.
Wao wako tayari kushirikiana na mimi?
Tukiwapata tutawauliza.
Okay? Hey, because
Tukiwapata, kwa sababu hatuko nao studioni
Tukiwapata tutawauliza,
that is
leo hii, tuko na wewe.
lakini wewe uko hapa, ndio maana tunakuuliza hilo swali.
okay. So this is the elephant in the room.
Ndio.
All right.
Ego. Unajua kitu ego. Mimi nataka kuwa rais, nataka kuwa rais, unaona?
Naam.
So swali ninalouliza hawa wote ambao wamedeclare especially this year,
Ndio.
Ndio.
Yes.
ni nini tofauti wanachosema ama wanachotaka ambacho si kusema 2022 na bado ninasema sasa?
Naam.
Waona? Kwa sababu kuna ile consistency.
Kwa hiyo ungependa wao wa reach out kwako, lakini wewe usi reach out kwao.
No, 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 no. I have reached out. Nimekaa na kama ndugu Maraga tumekaa naye.
Okay.
Ndio.
Nimebisha bisha pale kwa Okiya Omtatah.
Okay.
So I'm willing, waona?
All right.
Waona?
All right.
But the question is, are they willing?
Bila shaka kuna kitu ulikuwa unaelezea ukasema kwamba ume reach out kwa Okiya Omtatah. Vile vile pia umezungumza pia na ndugu yako pia Maraga katika hii safari ya kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Ukasema lakini
Na ninaendelea kuwatafuta.
Naam.
Mimi sina neno kukaa na kuzungumza nao.
Ndio.
Mimi nauliza wao wako tayari? Kwa mfano unaweza ukasema kwamba nataka tuzungumze,
Ndio.
Naam.
lakini unasema kwamba mazungumzo yetu ni kwamba nataka nyinyi mnisapoti. Waona? Tukija katika ile ego, kudrop ile ego, inasema kwamba sote tunakuja as equals.
Ndio.
Okay.
Na haijalishi nani atakaye chukua hicho kiti as long as we want the same thing for the people of Kenya.
Ndio.
Waona? Tukifika hiyo maturity, nafikiri tutapata jibu.
Okay.
Alafu pili, ingekuwa vizuri zaidi sote tuwekwe kwenye mizani. Waona? Na isiwe ni mizani ya sisi wenyewe kujiwekea. Waona, tuseme tupate NCCK, tupate civil society, tupate media, waungane watengeneze pengine mchujo fulani ama maswali fulani.
Debate fulani.
Ndio debate ni sawa, lakini lazima kuwe na ile tunaita scorecard. Kwamba ni nani anayeweza kuleta kura nyingi, ni nani aliye na sera ambazo zina eleweka, ni nani ambaye kweli anaweza kumtoa aliyepo kwenye kiti.
Naam.
Waona?
Chingine.
So kuna mambo kama hayo. Ila mimi binafsi nina hoja kidogo.
Naam. Ndio.
Nimekuwa nikichunguza, najiuliza, why reinvent the wheel? So mimi nilisimama dhidi ya wale waliokuwa kwenye 2022.
Ndio.
Kwa sababu tayari niliona anavyoelekea Raila, anavyoelekea Ruto, nikasema wote hawafai kuwa kwenye uongozi. Nafikiri nimekuwa vindicated kwa sababu wote wameungana kuwatesa Wakenya. Ona, niliyaona kitambo na wote hawakutaka niwe kwenye debe.
Na haukuwa katika debe.
Haya, Na sikuwekwa kwenye debe. Haya,
Ndio.
Walikuloka.
Pili, nimekuwa a bit curious. In fact, niseme kwanza asante sana kunipa fursa ya kuwa kwenye redio.
Ndio.
Kwa sababu nimekuwa curious. Ni nini hiki serikali ya Kenya inaogopa kuhusu Reuben Kigame? Mbali na kunifungia ile declaration yangu ya 2021, I mean 2022.
Ndio.
Polisi waka cancel ile declaration yangu. Mbali na kunizuia kuwa kwenye ballot. Mbali na kunipiga vita kwenye mtandao.
Lakini walisema ulikuwa na shortfall ya signatures IEBC.
Nakumbuka kitu tutafika hapo, tutaongelea hilo.
Naam.
So nataka, kuna taswira fulani nataka muone.
Ndio.
Kwamba ni kawaida mimi kuzuiliwa. Tuseme hivi. Kwa mfano mtandao wangu nilipoandika ile open letter kwa President Ruto 2023, basi ile social media yangu account ikabanwa. Hivi karibuni nimegundua X yangu imebanwa. Kwa hivyo yani kuna ile visibility tunaita shadow banning, unaona? Hizo. So halafu juzi nimedeclare, nikapewa barua ya kuonyesha ni sawa, Wewe nenda ukadeclare pale Kenyatta Market.
Naam. Naam.
3 days later ile barua ikakuwa cancelled. Ni nini hiki wanachoashiria kwamba wenzangu hawabanwi? Waona?
Wanaokuzuia umeuliza hilo swali na wamekujibu nini? Because lazima kuna mtu anayekuzuia. Ushauliza na wakakwambia ni kwa nini unazuiliwa?
Umesema
Bado ninauliza na ninauliza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Lakini IEBC unaweza kuliongelea lile la kwamba ulikuwa locked out because you didn't have enough signatures in 2022?
So this is a narrative. Unajua kuna ile tunaita spinning a narrative. Kwamba unasema something over and over again mpaka inaonekana kana kwamba ni ukweli.
Okay.
So hata juzi ni jana Monday nimeretweet ile evidence nikionyesha media, sio wengine, vyombo vya habari, nikionyesha vile vitabu vya signatures vingi tu.
Naam. Naam. Naam.
Walitaka 24 counties, mimi nilikuwa na 27 counties. Waona, hawakuzichukua zile. Nenda kwenye X account, nimeweka pale video ikionyesha zile signature zangu. Wanataka signature gani? Haya, EACC haikunipata na makosa, ila IEBC ili clear 241 people who should never have been cleared.
Naam.
Waona?
Tumalizie your last word, Mheshimiwa Reuben Kigame, manake muda umepita, tunaingia katika taarifa za habari.
Ngoja. Okay. Naona. So, quickly too, why was I blocked out?
Naam.
Because I was going to cause a rerun. And that was said by the IEBC lawyer in court. Why would a referee, IEBC, take me to the Court of Appeal when the judge says include Reuben in the ballot? IEBC says no. Waona? Na hiyo kesi haijawahi kusikizwa mpaka wa leo.
Okay.
So that means there is something. And tell you what, no matter what happens, I'm going to push so hard, and I pray Kenyans you support me to be on the ballot. I'd rather be rejected by Kenyans, not by the system.
Thank you.
Okay.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Reuben Kigame.
Asante. Thank you Mheshimiwa Reuben Kagame, Kigame kumradhi. Siko nakuita hivyo all the time. Asante sana kwa muda wako katika Gumzo 47 asubuhi ya leo.
Hamna neno.
And all the best by the way katika safari yako ya kuwania urais.
Thank you. Rwanda kuna Kagame, hapa mtakuwa na Kigame.
Wewe ni Daktari Reuben Kigame.
Naam.
Asante mheshimiwa.
Kwa mpigo zaidi.
Asante sana.